Masanja Television, we do gospel.
Okay, yes, mtazamaji wa Masanja TV, Bwana Yesu apewe sifa. Shalom shalom popote pale ulipo. Karibu sana kwenye kipindi cha Gospel Fresh. Naitwa Gazuko Junior aka unaweza kuniita Baba Neema. Unajua vile ambavyo waga tunafanyaga ni kwenye skrini yako. Yeah, leo niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili anafahamika kwa jina la Samuel Deo. Ni miongoni mwa watoto ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Injili. Lakini swali la kwanza ambalo ninaloanza nalo, Bwana Samuel, inakuwaje kwanza?
Nzuri kabisa, shwari kabisa.
Shwari. Poa. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, unafanya muziki wa Injili, lakini pia tunaona kuna baadhi ya watoto ambao pia wanafanya muziki wa Injili wakiwa na umri kama wako wewe. Nahitaji kufahamu swali la kwanza. Kwa nini wewe hutaki kutumia jina la mtoto, badala yake unatumia tu Samuel Deo wakati wenzako wanatumia mtoto Yohana, mtoto Mose, mtoto Gideoni? Kwa nini babu?
Kiukweli katika kazi ninayoifanya, huduma hii niliyopewa na Bwana nimtumikie, siwezi nikajipachika majina mengine title kwa ajili ya kujitambulisha. Kwa hiyo lazima nitatumia jina langu mwenyewe. Siwezi nikatumia title za duniani ili kujitambulisha katika kazi hii.
Lakini pia tunaona kana kwamba mtu kitumia jina la mtoto kama vile tunavyoona mtoto Yohana, inakopo ni nyepesi sana mtu kwa ajili ya kufuatilia kile ambacho anachokifanya.
Kiukweli sio kwamba title ndio inayomfanya mtu akufuatilie kwa uwepesi, lakini huduma yako jinsi ilivyokuwa na mvuto kwa watu, inawavutaje maneno yako, uchezaji wako na pamoja na wimbo wako jinsi ulivyo, ndio inayofanya watu wakutambue kiurahisi.
Sawa, katikati ama mwishoni kabisa wa mwaka 2018, amini mwaka jana, uliweza kufanya tamasha kubwa kabisa la uzinduzi wa albamu yako ya Nani Apinge, na mimi nilikuwepo ni miongoni mwa watu ambao niliweza kuhudhuria pale siku ya tamasha. Katika risala yako uliweza kuzungumzia namna ambavyo ulivyopata maono ya uimbaji na I mean ndoto ambayo uliyoyota. So kwa faida ya mtazamaji wa Masanja TV, alikuwa anahitaji japo na yeye kwa kidogo sana aweze kufahamu ama kuisikia hiyo historia, ilikuwa kuwaje hiyo ndoto mpaka kuanza kuingia katika uimbaji.
Kiukweli hiyo ndoto ilikuwa kipindi na miaka 6, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2012. Nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo hizi za kuabudu, za kusifu. Lakini nakumbuka siku moja nilipokwenda kulala, ilikuwa ni usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Nakumbuka niliota ndoto nikiwa nimeshika mic, nimesimama mbele za umati wa watu wengi nikiimba. Sasa kipindi kesho yake asubuhi nimeshaamka, nikaenda kuwaelezea wazazi wangu kuhusu hiyo ndoto niliyoiota jana usiku. Wakaniambia kwamba ni kwamba Bwana anakufunulia maono kwamba baadaye utakuja kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa nikawaomba nianze kuimba katika kipindi hicho hicho cha miaka yangu 6 au nianze mwaka kesho nikiwa na miaka 7. Lakini akaniambia kwa sasa wewe bado ni mtoto, kwa hiyo vuta subira kidogo, ikifika umri ushakuwa kuwa mkubwa hivi utaanza kuimba. Nilipoenda mara ya pili kwa wazazi wangu nilikuwa na miaka 11. Nikawaeleza tena, nikawaambia baba, mnakumbuka ile ahadi yetu ya nilipokuwa na miaka 6 kwamba niliwaeleza kuhusu maono yangu ya kuwa mwimbaji. Wakaniambia kwa sasa unaweza ukaanza uimbaji kwa kuwa umri umeshakuwa, unajielewa, unajitambua vizuri. Ndipo nilipoanza uimbaji.
Sawa, sasa hapo baada ya kuota pia ukaja ukawaelezea wazee na wakaja wakakusapoti kwa namna hiyo. Sasa nahitaji kufahamu sasa ni changamoto gani ambazo ulizokutana nazo baada ya kuingia katika tasnia ya muziki wa Injili ukiwa na umri mdogo, umri wa miaka 11.
Kiukweli ni changamoto nyingi sana nimekutana nazo, na baadhi ya hizo changamoto ni swala la usafiri, swala la madirector kuto kuhudhuria wakati sahihi kipindi cha shooting. Kuna swala lingine la maproducer kuto kutoa wimbo ukiwa katika hali yake nzuri uliokuwa unataka iwe, lakini unashangaa unaletewa wimbo ukiwa na kasoro nyingi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inapelekea kwamba niende kwa producer mwingine niimbe tena atengenezee wimbo, kwa gharama ilikuwa ni kubwa sana.
Sawa, mara nyingi tunapofanya interview na waimbaji wa nyimbo za Injili tukiwauliza kwamba idea ya wimbo umekujaje, mara nyingi huwa wanatuambia kwamba ni mafunuo amepata kwenye ndoto, mwingine anasema sijui alikuwa anasoma neno tu akakutana na ujumbe. Nahitaji kufahamu kitu kimoja kutoka kwako Samuel. Ule wimbo ambao uliokuwa ukiota siku ya tukio unaukumbuka?
Kiukweli naukumbuka.
Umeshawahi kuingia studio na kufanyia kazi ili uone kwamba watu wanaopokea vipi, uende labda ndo message ambayo Mungu amekupatia direct ya kutufikishia sisi walaji?
Kiukweli huo wimbo nisikufiche ni Nani Apinge.
Nani Apinge ndio wimbo ambao uliokuwa ukiuota na ndio wimbo ambao kwamba sasa hivi umeuachia. So sasa umeuota, umeuachia, unaona sasa watu wameupokea vipi na ya hivyo?
Kiukweli watu wameupokea kwa mikono miwili, niseme hivyo. Wimbo umetambulika kwa haraka mno kwa kipindi cha muda mfupi tu, na nilipouachia tu wimbo sokoni, watu wengi sana wameingia YouTube wameutafuta, na hata sasa hivi nikienda nikiangalia view wako wengi sana. Na huku masokoni album wanaendelea kununua na kununua kila itwapo leo.
Sawa, kwenye gospel tumeona upo wewe Samuel Deo, tunaona kuna mtoto Gideoni, tunaona kuna mtoto Yohana, lakini pia vile vile kuna mtoto Moze. Nyie wote mnafanya muziki wa Injili, muziki wa aina moja, lakini kila mtu anafiti katika eneo lake. Tukienda kwa Yohana wanasema anacheza sana, tukienda kwa Moze wanasema kwamba ni mzuri zaidi kwenye kupiga vyombo, tukija kwa Gideon wanasema ni mzuri sana katika muziki ya live. Nahitaji kufahamu kutoka kwako saini yako ni ipi, kwamba unaona ni eneo gani unalofiti zaidi. Lakini pia tukiachana nayo, watu mara nyingi wamekuwa wakiwashindanisha sana na kujaribu kutengeneza mazingira ili mmoja aonekane ni the best kuliko mwingine. Hilo na lenyewe pia unalichukuliaje?
Kiukweli mimi hapa kusema kwangu mimi hapa ninavyojiona ninapo fit sana ni mahali pa kuabudu na pa kuimba nyimbo za kusifu. Hapo ndipo ninapo fit sana. Na upande mwingine wa watu wanapotushindanisha, kiukweli hiyo tuseme labda ni kwa wao katika mazingira yao watazamaji wa kazi yetu sisi. Lakini mimi hapa sina roho ya kushindana na wenzangu kwa sababu wote tunafanya kazi moja ya kutimiza lengo la Bwana.
Safi. Kuna baadhi ya matamasha ambayo nimekuwa nikisikia matangazo kwamba Samuel Deo ni miongoni mwa waimbaji ambao watakaokuwepo siku hiyo kwa ajili ya kumtukuza na kumwimbia Mungu, lakini ninapofika katika tamasha husika huwa simkuti Samuel Deo. So nahitaji kufahamu nini ambacho huwa kinatokea ama kipi ambacho kinajitokeza mpaka unashindwa kuhudhuria katika matamasha namna hiyo.
Kiukweli kuna wakati unaweza ukapata mialiko ya matamasha zaidi ya hata 4 au zaidi ya mawili. Kwa hiyo unajikuta ni unaenda katika tamasha lingine huku tamasha lingine unabidi uliache. Kwa hiyo hata ukitaka kutuma taarifa kwa wale ambao unakuwa hauendi katika tamasha lao, unakuta taarifa zako zinachelewa kufika, tayari washa print matangazo, washarusha matangazo. Kwa hiyo watu wanakuwa tayari washajua mwimbaji fulani atakuwepo, afu cha kushangaza wanakuta hawamkuti.
Sawa. Pia nahitaji kufahamu kitu kimoja. Baada ya kuingia sasa katika gospel, ulikuwa na mwalimu ambaye kwa ajili ya kukukochi sauti au kwamba ni wewe tu ule wimbo ulivyoota asubuhi ukaamka, wazee vile ulivyokuja kuongea nao, umri ulivyokuja ulipofikia, ukaingia tu studio vile vile pasipo kupata mwalimu wote wa sauti?
Hapana, kiukweli mimi hapa nilipata mwalimu. Mwalimu ambaye alinikoach kisauti na akanisaidia kutunga nyimbo mbili ambazo hizo nyimbo ilikuwa ni Najipa Moyo pamoja na nini Mwamba. Na nakumbuka huu wimbo Nani Apinge, yeye alinisaidia tu melody, lakini cha kushangaza ile melody ambayo alikuja kunipa ndio ile ile melody ambayo niliiota.
Sawa. Samueli, tumeona siku hizi kwenye matamasha waimbaji wengi wanapozindua huwa wanawaita wageni rasmi na kutuahidi vitu mbalimbali, hususani pale ambapo wanapohitaji kuchukua pesa zetu. Mwingine atasema hizi pesa anataka kwenda kujenga kituo cha watoto yatima, mwingine anasema sijui anataka kwenda kwenye kituo cha wazee kwa ajili ya kuwapelekea misaada, lakini mwisho wa siku hatuoni kile ambacho anachotuambia. So na wewe kwenye tamasha lako pia ulituahidi kwamba unahitaji pesa kwa ajili ya kununua vyombo vya muziki wa Injili. Nahitaji kufahamu, je, umetimiza kile ambacho ulichokuwa ukiadhimia pale siku ya tamasha lako?
Kiukweli nimetimiza na nimeshanunua baadhi ya vyombo. Tuseme katika vyombo vyote vya kupiga kinanda, drums na gitaa zote tumeshanunua, booster na kila kitu, na moshi tushanunua. Bado tunakabiliana na changamoto tu za stage.
Okay, sawa. Baada ya miaka kadhaa mbele kama miaka 10, 15, 20, tuendelee kukuona katika tasnia ya muziki wa Injili ama ndo vile tena utakopo sijui mkuu wa wilaya wa wapi huko sijui?
Hapana, nitakuwa naendelea katika mambo yangu ya mziki, na kitu kingine nimekuwa na maono ya kuja kuwa mchungaji, nitafungua kanisa, na pia Bila kusahau ninakuwa na maono ya kuja kufungua chuo kikubwa cha mziki kwa ajili ya kuanzisha mziki kwa wale wanaopenda kupiga vyombo, wale wanaopenda kuimba live, wale wanaotaka kudance na pamoja na kuwa waimbaji wakubwa kama mimi hapa.
Sawa, albamu yako inapatikana wapi kwa mtu ambaye anahitaji sasa hivi kupata albamu ya Samuel Deo ya Nani Apinge?
Kwa sasa unaweza kama unatumia simu yako ya mkononi unaweza ukaingia YouTube. Kwenye YouTube channel yangu unaandika tu jina la Samuel Deo na pale itakuja video ya Nani Apinge. Na pia unaweza ukaenda katika maduka ya jirani ya wanaouza DVD za music, unaweza ukauliza kwamba kama kuna DVD yote ya Samuel Deo wampatie.
Poa, mimi nashukuru sana kwa time yako ambao kwamba tumekuwa wote tukipiga stories. Kama kuna lolote ambalo ulikuwa unahitaji kumzungumza na mtazamaji wa Masanja TV kwa ajili ya nyongeza.
Kiukweli nilikuwa napenda kuwaeleza kwamba DVD yangu mimi hapa imeidhinishwa na TRA na kila kitu imesajiliwa. Kwa hiyo usiwe na shaka lolote kwamba ukajua kwamba umenunua DVD fake, ni original kabisa. Na nyimbo hizi unapokwenda kuzisikiliza zikapate kufanyika baraka moyoni mwako, maishani mwako. Pia zikakutie moyo katika kila jambo litendalo, na usikate tamaa katika maisha yako, na Mungu akubariki.
Bwana Fresh huyu anaitwa Samuel Deo, ujumbe anakuambia kwamba tukiwa na Yesu tunashinda, nani apinge? So kwa time hii hapa tu ni kushukuru wewe mtazamaji wa Masanja TV kwa kuwa na mimi kwenye kipindi cha Gospel Fresh. Naitwa Gazuko Junior. Hivi ninavyokuacha unaweza tukapita kwenye YouTube channel ya Samuel Deo alafu ukatazama fresh kabisa video ya wimbo wake unaofahamika kwa jina la Nani Apinge. Naamini hautabaki kama jinsi ulivyo. Mpaka next time, barikiwa.
Masanja Television, we do gospel.